Karibu tena niwapakulie na kuwapasha yale ambayo yametendeka. Asante sana mashabiki zangu kwa ule mchango ambao mnazidi kunifanyia nipate matibabu spesheli. Bado tunaendelea kuchangisha, hatujaweza kufunga. Tulikuwa tunataka kufunga leo lakini bado hatujafika mahala ambapo tulikuwa tunataka. Na vile vile wengine wakaniambia kwamba ingekuwa ni vizuri tuweze kufunga maybe mwishoni, siku ya mwisho ya mwezi wa 7, kwa sababu wengine watapokea mshahara wao hiyo tarehe. Na mimi nikakubali venye nyinyi ndio mabosi wangu, venye mnanielekeza. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba kipindi ambapo mnawachagua wabunge, maseneta, magavana, ma MCA, hata rais, chagua viongozi ambao wapo na akili. Chagua viongozi ambao wanaweza wakawasaidia wananchi. Sio unaangalia kwamba Mr. Eagle Ezra ni handsome ndio mnaweza mkamchagua. Hapana. Sio mnaweza mkaangalia Mr. Eagle Ezra ni mrefu ni mfupi ndio mnamchagua. Hapana. Msije mkaangalia kwamba Ezra ni wa kabila yetu mumchague. Hapana. Angalia, je, huyu tukimchagua atatutetea kweli bungeni? Atatutetea kweli tuweze kupata kile ambacho wananchi wanahitaji? Atatutetea kweli sisi kama mwananchi wa kawaida? Atatutetea kweli sisi kama maskini? Wengi wanachaguliwa wanaenda kulaza damu bungeni. Wengine wanachaguliwa wanaenda kuwa vibaraka wa serikali. Sasa hivi vibaraka ni wengi ambao hawataki kuguza mshahara wao. Wanataka kusifu na kulamba serikali ndiposa waendelee kupewa pesa za msaada. Unajua ukilamba serikali, ukiuza serikali kuelekea kwa wananchi, kuna pesa ambazo wanapewa kila wiki. Inafika wanaacha kuguza mshahara wao, wanaguza zile pesa ambazo serikali inawapea. Huo ndio upuzi ambao upo miongoni mwa wanasiasa katika taifa letu la Kenya. Wanasiasa wameacha kuwafanyia wananchi kazi, wameanza kufanyia rais na serikali ambayo iko mamlakani kazi. Mfano, siku moja ambayo imeweza kupita, waziri wa Treasury wa pesa John Mbadi aliweza kutangaza peupe kwamba serikali kuanzia mwaka ujao haitakuwa na pesa za kudhamini masomo ya bure ya shule ya msingi, free education, free primary education, na pesa za kudhamini masomo kwa shule za sekondari, free secondary education. Wakasema kwamba hawatakuwa na hizo pesa, so wazazi, kitu ambacho kilioko, anza kujitafutia mapema, anza kujizoelesha kuwalipia watoto wenu karo. Wananchi wakauliza hivi, serikali inatoa wapi pesa ambazo wanafanyia economic empowerment? Serikali inatoa wapi pesa ambazo wanajengea kanisa ya 1.2 billion? Serikali inatoa wapi pesa za kuendelea kurenovate State House? Serikali inatoa wapi pesa za kuendelea kuzunguka na mandege hapa nchini kutuambia two term? Serikali inatoa wapi pesa za kuendelea kufanyia upuzi, lakini hakuna pesa za matibabu? Sikia explanation ambayo wanatoa Women Rep, ama maelezo ambayo wanatoa Women Rep wa kaunti ya Baringo mwenye anaitwa Chematia Sajon, mwanamke mrembo kabisa, anavaa miwani kama mimi, anavaa macho nne. Nikadhani kwamba watu ambao tunavaa macho nne wengine wetu tuko na akili, kumbe mama hana akili. Kumbe mama anafikiria kama yani utazadani ni samadi ambayo iko kwa akili yake. Yes, ninaweza nikamtusi kwa sababu ya upuzi ambayo anaongea. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Sikia maelezo ambayo anatoa ni kwa nini hatupaswi kukua na elimu ya bure. Anasema hivi, Ni kitu gani ambacho tunapata kutoka kwa elimu ya bure? Je, unapata wanafunzi ambao ni werevu? Kipindi ambapo elimu ni ya bure sio nzuri. Anasema kwamba kipindi ambapo elimu ya shule ya msingi na sekondari ni ya bure sio nzuri. Eti kwamba kipindi ambapo wanalipa basari, wazazi hawaangalii jinsi ambavyo watoto wao wanafanya vizuri ama wanafanya vibaya pale shuleni. Kwa hivyo serikali inapaswa kuweza kuondoa free education, secondary education, ndiposa mzazi aweze kulipa karo ili wazazi waweze kujukumika kuwakaza watoto wao wasome pale shuleni. So kulingana na huyu mama Chematia wa Baringo, anamtetea William Ruto kwamba ondoa free primary education kwa sababu wazazi hawafuatilii wapo watoto wao wanafanya bidii kwa shule. Sikia jinsi ambavyo anaongea. Kumbe ni samadi anatumia.
School throughout. Without necessarily, when you introduce the free, you should also guide through the free model. You are giving a free education in primary, but we are still depending on the taxes. And all these taxes is also part of the development that you are going to do as a country. But the free, what do you get from this free education? Do you get the quality of the students? Because when it is free, many times it is not good.
Are we saying that if it's being paid for, then suddenly the quality of education being delivered is going to increase?
Yeah, exactly. And let me tell you, we give bursaries to students, for instance. I want to get it to a very good shortcut. We give bursaries to children or students who go to school. But you realize when we pay most of these bursaries, parents have no longer have responsibility to even know whether their children work hard in school.
I want to be
Eti kwamba mkilipiwa karo watoto hawataenda kusoma, wataenda kulaza damu pale shuleni. Eti kwamba wazazi wakilipiwa karo hawafuatilii wapo watoto wao wanafanya bidii pale shuleni. Eti kwamba ili wazazi waweze kufuatilia endapo watoto wao wanatia bidii shuleni, lazima serikali iweze kuondoa elimu ya bure, ndiposa wazazi mwanze kufuatilia endapo watoto wenu wanafanya bidii pale shuleni. Let me tell you. Acha niwaambie hivi wapenzi watazamaji. Mliangalia wapi kipindi ambapo mlikuwa mnachagua viongozi kama hawa? Tumeweza kuongezewa ushuru, makampuni mengine yameweza kuwafuta kazi akina mama, akina baba. Ushuru umeweza kuongezwa katika taifa letu la Kenya. Makampuni mengine yameweza kufunga huduma zao kutoka kwa taifa letu la Kenya. Wazazi mamilioni yameweza kupoteza ajira. Angalau hii elimu ya bure ilikuwa inasaidia. Watoto wa maskini walikuwa wanapata elimu jinsi ambavyo watoto wa matajiri wanapata elimu. Mwai Kibaki hakukuwa mjinga kipindi ambapo aliweza kuanzisha elimu ya bure. Aliona kwamba kuna mahala ambapo watoto hawaendi shule. Just imagine tumekuwa na elimu ya bure, free primary education, lakini kuna sehemu ambazo watoto hawaendi shuleni kama vile Baringo, kama vile Turkana, Marsabit, Lamu, Garissa, kwa sababu ya utovu wa usalama, kwa sababu ya ukame, kwa sababu hakuna madarasa. Sasa hebu niambie, sehemu kama hizi, kipindi ambapo elimu itakuwa inalipiwa, unadhani kweli watoto wataenda mashuleni? Angalau kitu ambacho kilikuwa kinasawasisha ama kitu ambacho kilikuwa kina balance watoto wa matajiri na maskini ilikuwa ni masomo. Watoto wa maskini wao wanasoma kwa bidii wakijua kwamba kitu ambacho kinaweza kikaokoa wazazi wangu ni bidii yangu shuleni. Kitu ambacho kikaweza kikaleta heshima katika familia yangu ni kusoma shuleni, niende chuo kikuu, kutoka pale nikihitimu niweze kupata kazi, nikiajiriwa familia yangu itafaidika.
Mtoto wa maskini akiajiriwa unapata kwamba anajikarambua, wazazi wake angalau wanakuamulika kutoka kwa lindi la umaskini. Unajua watoto wa matajiri sometimes hawasomi. Hawasomi, I can tell you the truth. Mimi ni mtoto wa maskini wa mzazi mmoja. Kipindi ambapo nilikuwa shuleni, mama yangu aliweza kujitahidi sana akaniweka kwenye shule ya bweni, yani boarding school ya secondary. Nilikuwa naona jinsi ambavyo watoto wa matajiri walikuwa wana operate. Hana haja ya kusoma, yeye kazi yake amke, alale, akunywe chai, akunywe uji, alale. Saa 7 ikifika akule chakula, alale. Jioni vile vile alale. Aona andike mtihani asiandike, familia yake iko na mali. Anakuambia bwana, mimi ukishughulika na mimi, kwetu tuko na pesa. Baba yangu ako na haya. Baba yangu ataniachia haya. Baba yangu sijui yuko wapi. Sasa wewe mtoto wa maskini, kwao anakumbuka hatujajenga, tuko na nyumba ya nyasi. Wacha niweze kutia bidii ili tuweze ama ili niweze kusogeza wazazi wangu kuelekea nyumba ya mabati ambayo imeweza kubomwa. Hiyo ndio furaha ya mzazi. Lakini sasa wakikuja kuongeza masomo katika taifa letu la Kenya, watu ambao tutaumia ni watoto wa maskini. Watoto wa maskini hawatasoma. Watoto wa matajiri peke yake ndio watasoma. Kazi zitakuwa za watoto wa matajiri kwa sababu watasoma waweze kuhitimu. Watoto wa maskini wataacha shule. Ladies and gentlemen, where are we headed as a country? Tungekuwa na wabunge ambao wana reason, wangetutetea bungeni. Lakini kwa sababu tulichagua warembo, tukachagua handsome, tukachagua watu ambao wako na kitambi, tukachagua mtu ambaye ni mrefu na mfupi, sasa hivi wanalamba serikali, sasa hivi wanasifu Ruto, Ruto anawapea pesa, so hawawezi wakamkosoa. Hao ndio wabunge ambao mko nao. Wazo lako ni lipi? Mbunge anasema kwamba serikali ikiwalipia pesa watoto hawatasoma, so lazima muweze kulipa pesa ndiposa watoto wasome. Mnakubaliana na yeye? Sema nasi